Kwema, za kuwajibika.
Salama kabisa. Salama kabisa. Amani ya kutosha.
Muda mrefu sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, pole kwa majukumu.
Alhamdulillah. Naam, mtazamaji wa Global TV, niko hapa kwenye ofisi ya mjasiriamali wa mazao na ambaye pia ni msindikaji wa unga wa sembe maarufu kama Madina Super Sembe, ambaye anafahamika kama Severin Shemboko anayeishi hapa jijini Tanga. Huyu bwana ameanza mtaji wake kwa kitu kidogo tu, si chengine, kwa mtaji wa kuuza pilipili hoho kwa kipindi hiko, lakini leo hii tunavyomzungumzia Severin Shemboko ni moja kati ya wajasiriamali wakubwa ndani ya jiji hili la Tanga. Lakini pia kwa kupitia Royal Tour ambayo ameifanya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuheshimisha taifa kwenda level za juu kabisa, yeye pia ameweza kuwaambia vijana wasikate tamaa, kwa sababu nayo imemkumbusha kwa kipindi hiko aliweza kwenda kuwaonyesha watalii sehemu ya kwenda kutalii ambao wao watalii walikuwa hawajui sehemu hiyo. Akachukua wema wake mpaka kwenda kuwaonyesha watalii, lakini watalii wakampa pesa, na hiyo pesa basi ndio ilomfanya mpaka yeye kwenda kumsomesha na kufikia hapo alipo. Tutapata kujua elimu yake, mchakato mpaka kufika level hizi za yeye kuwa mjasiriamali na mengi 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 mno. Mimi ni Ibrahim Kunoga na hii ni Global TV. Twende basi tukafahamu historia ya Severin Shemboko, Msambaa wa kwanza kuona fursa na kutokota tamaa. Severin Shemboko ni moja kati ya mtu ambaye anawainspire vijana wengi ndani ya jiji hili la Tanga.
Mimi pengine tukimzungumzia Shemboko, kwanza ni mzaliwa wa wilaya ya Lushoto, mwenye elimu ndogo kabisa ya darasa la 7, lakini mwenye ndoto kubwa. Mahali ambapo nilianzia biashara ni wilayani Lushoto na hatimaye nikaja Tanga mjini. Tuliendelea kubangaiza na kusoma alama za nyakati, mji unakwendaje, hata tukafikia hivi tulivyo leo. Uliuliza swala la umri. Mimi nilizaliwa mwaka 73 na kwa sasa nina umri wa miaka 49. Mafanikio hayaji kwa kuota ndoto tu. Juhudi zinahitajika, maarifa yanahitajika, lakini pia tunajifunza kwa kuona wale wenzetu ambao wametangulia. Na mara nyingi unapoiga kitu kizuri sio vibaya. Kwa wakati mwingine unaweza ukaona shughuli nyingine ukafikiria zinafanywa na wasomi tu, lakini biashara nyingine tunajifunza kulingana na mazingira yetu tunayoishi. Lakini hata tukiangalia maisha ya Watanzania, unapopigwa na maisha unakuwa na akili mpya. Kwa tunawashauri vijana wasibweteke, waamke, waone watu wanafanya nini, tunafanya nini, ili angalau na wao wazifikie ndoto zao. Sijawahi kuwa na mtaji, na nitakwambia kwa nini sijawahi kuwa na mtaji. Wakati mimi natoka Lushoto kuja Tanga, nilikuja Tanga kwanza kufahamu Tanga, lakini karudi kidogo Lushoto kusalimia. Mama yangu mzazi alinipa pilipili hoho sulfate moja, nilikuja kuuza hiyo na ikawa sehemu ya mtaji wangu. Changamoto ambazo tumekutana nazo ni namna ya kupata mtaji, lakini hata changamoto za kikodi. Changamoto za kikodi, kuna wakati mwingine kuna kodi moja wanaita service levy. Service levy haiangalii umefanya biashara kiasi gani, umepata faida kiasi gani. Service levy wao wanaangalia umeuza kiasi gani, wanakata kwa asilimia yao. Service levy kwetu kama wafanyabiashara ni changamoto, lakini kwa sisi wafanyabiashara wa mazao, changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo kwenye shughuli zetu ni pale ambapo unauza maharage kutoka shambani, hayana viwango vya ubora, yanafikia mahali yanaharibika. Pa kulalamikia ni TRA, lakini nani atakuamini wakati umesafirisha maharage kutoka Tanga kwenda Pangani kufanya mauzo?
Mwisho wa siku unaambulia tu kuitwa mfanyabiashara mkubwa bila wao kuangalia unafanya biashara ya aina gani na madhara yake ni yapi. Miaka ya nyuma sisi watu wa mazao tulikuwa tunalipa kodi ya makadirio. Ofisa ama anakuja kuona duka lako au anapata historia ya duka lako kulingana na mauzo unayoyafanya, unakadiriwa. Leo hii mfanyabiashara wa mazao anaonekana ni mfanyabiashara mkubwa na analipa kodi wakati mwingine bila kuangalia hata madhara anayoyapata. Hili eneo la kodi ninaishauri serikali haswa kupitia Wizara ya Fedha na TRA wenyewe wawe wanajaribu kuangalia hawa wafanyabiashara wa mazao. Hapa kwenye mazao nitapazungumzia kwa namna tofauti kidogo. Unaponunua mahindi Tunduma au Dodoma kusafirisha kuja Tanga, unalipa ushuru wa eneo husika. Labda kwa mfano tani 10 unalipia 150,000, tani 20 unalipia 200,000 labda na pointi, kulingana na halmashauri ya mahali hapo inavyotoza ushuru wao. Lakini unapofika kwenye kodi nako unakutana na shida ambayo ni ya malipo makubwa, bila wao kuangalia kwamba mfanyabiashara huyu wa mazao hatua zake ni zipi kutoka kuyatafuta hayo mazao, kulipia ushuru, changamoto za kusafirisha, lakini na nyingine zinazofanana na hizo. Kwa hiyo ili eneo la mazao tuna changamoto kubwa upande wa kodi tuangaliwe. Kwenye biashara yetu ya mazao tuna changamoto moja kuhusu watu wa road block, au tutumie Kiswahili wale watu wa mageti ya barabarani. Hawa watu wamekuwa wasumbufu sana kwetu kiasi kwamba unaweza ukanunua mahindi Sumbawanga, unasafirisha kutoka Sumbawanga kuja Tanga, ukapita mageti yote, lakini ukifika geti la Ngomeni Mkanyageni Tanga, unatolewa kasoro ambazo ukiziangalia kasoro hizo watu wa Mbeya hawakuziona, Makambako hawakuona, Mikumi na mahali popote. Sasa imekuwa changamoto kubwa kiasi kwamba anaweza akawa mtu kwenye gari yake amesahau kukatia ushuru gunia moja kati ya gunia 360, lakini gunia moja unaambiwa fine shilingi 300,000. Isitoshe vile vile haya mageti ya barabarani unaweza ukamkuta mtu ambaye hana elimu na document anayokuuliza, kwa mfano tax clearance au leseni ya biashara, unamkuta anakupelekea mizengwe mingi ambayo haifanani na kile anachokuuliza. Atakwambia nataka muhuri wa mwanasheria, lakini leseni hiyo hiyo uliokata Tanga ndio mtu ambaye amekata. Ukifika hata kwenye ofisi mbalimbali popote Tanzania, leseni ni hizo hizo, nembo ya taifa inayoelekeza iko pale. Kwa hiyo hawa watu imekuwa kero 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 mno, na tuziombe mamlaka husika zikiwa maeneo ya shughuli zao waangalie pia watu wenye weledi wa kuweka kule barabarani. Sitoshe vile vile hata halmashauri kupitia taarifa hii tunayoitoa, halmashauri mbalimbali nchini zisikie taarifa hizi na kuzifanyia kazi kwa uyakinifu. Inawezekana kuna pesa nyingi pia ambazo zinapotelea huko barabarani kwa hali hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.